Yes, mambo vipi? Ansu Fati, mchezaji ambaye yupo kwa mkopo AS Monaco, lakini timu yake ni Barcelona. Ansu Fati ni moja ya kijana ambaye alianza ghafla kuwa na kiwango bora alipopandishwa timu ya wakubwa wa Barcelona, na watu wengi walimtabiria makubwa, wengine wakasema ndio mlisi wa Messi, eh? Na alikabidhiwa mpaka jezi namba 10, lakini ghafla binivu kiwango chake kikayumba ghafla. Yaani kiwango kimeyumba ghafla, amekuwa mchezaji wa kawaida sana, hana thamani tena. Sasa reason behind ni kwamba Ansu Fati baada ya kupandishwa timu ya wakubwa ya Barcelona, taifa la Guinea Bissau ambako huko Ansu Fati ndiko alizaliwa. Yaani Ansu Fati kazaliwa Guinea Bissau, lakini akiwa mtoto alichukuliwa na wazazi wake na kwenda kuishi Spain. Sasa alipopandishwa timu ya wakubwa Barcelona, uongozi wa timu ya taifa ya Guinea Bissau ulimtafuta Ansu Fati na wazazi wake na kumwambia arudi kwenye taifa lake aje kuitumikia timu yake ya taifa. Baada ya hapo, na huku akapokea request ya timu ya taifa ya Spain kwamba anatakiwa achezee timu ya taifa ya wakubwa ya Spain. Ansu Fati akaamua kuwatumikia wazungu na kuwaacha asili nyumbani kwao Guinea Bissau, kitu ambacho chama cha mpira cha Guinea Bissau hakikufurahishwa, hawakupendezwa nacho kuona bwana mdogo anaisaliti taifa lake kwa kuwatumikia wazungu. Naamini dua mbaya ambazo wameziomba hawa jamaa Guinea Bissau ndio kimepelekea hiki anachopitia Ansu Fati. Ansu Fati anapitia mazingira magumu sana. Ansu Fati sasa hivi anatumikia AS Monaco kwa mkopo.